Voilà, leo message ya leo ni ya motivation. Il y avait un jeune pale Goma, alikuwa njo anafika mwele age yenye kwa tafuta kabisa makazi, kazi ibane isimbe, mais esprit ya tamaa ikamwingia, akasema ah, mbona ila haipatikane ya vrai. Akapenda yeye, akasema non, je n'ai rien à perdre, acha niingie ngo munjia ya deuxième monde. Akapanga njia, alipata information que non, kwa anaweza enda Idjwi na batamsaidia. Ewana, type akafunga voyage, nikizana alomba congé mkazi, akaenda Idjwi. Kufika Idjwi, akakutana na mfumu, akaenda mpaka kwa adresse walimpatia, akasema kutana na mfumu, akamwambia macondition juu balimuulizaka nini uko na besoin, akasema no, mimi napenda nikuwe riche. Okay, uko prêt kwa kila kitu? Akasema niko prêt kwa kila kitu. Akasema sasa kitu tunataka kuonesha inakuwa tu simple, tutakuonesha photo ya mtu utena unatuletea donc shindo, unaona kwenye mtu anapita kuna ile ma mtu anapita kuna tembea, utakaanza tu pale kwenye alifunyaga ile udongo ya pale unatuletea. Akasema ina problème, bakaingia pale bakatia kama ni kanoga, kama ilikuwa kama ni kino, kama ilikuwa ni kalebase. Ule mfumo akasema sema vyake pale, akafanya kufanya pa sura ikatoka ni sura ya vyake. Wakamwambia no, sasa tuletee ya hii na akasema haina problème. Type kutoka nje akaraisonner akasema shia mie vyangu. Na hapo alikomala, alikuwa hana mama, babake ndiye alimkomalishaka na kila kitu alikuwa nao ni juu ya babake. Type akasema rien, mimi siwezi leta babangu. Mais akwambia mfumo sale ndeni ndio akaraisonner vile, akasema ate siwezi fa vile, akaenda. Alors siku yao ya rendez-vous ya kurudia, akarudia. Akakia na mchanga akapatia mfumo. Mfumo kamata mchanga akaitia déjà na kaanza procédure jana yake. Huyu nilimwambia akasema no, huyu mtu anataka kufa. Na akikufa itakuwa ni sacrifice yako yenye unaona pana, kisha utakuwa na ile mali. Type akasema haina problème, akampatia mchanga, mfumo akatia pale mchanga, mfumo akaanza processus. Pa, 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 pa. Processus ikifika kumwisho ya kuniga ule mwenye balitia mule, mnaona foto yake na tunaona kisiko nakufa na ule mtu anakufa. Akikala bote biko naangalia, image katoka, mfumo akajiona yeye njoko mule. Type kumbi aliendaka akakamata akakalculer sa mfumo amaza msindikize kwa rudia, akakamata ile mchanga ya mfumo na njoo aliwekaka, akaletea mfumo mchanga yake. Mfumo kujiua, mfumo kuona pale na hakuna kisa tena anezi anele pale ile processus kwa alikuwa shafikia nyo mfumo kutanza dae akalaini ile type na hautalala mu maisha. Ile tu ndio aliwezake kusema juu ile bole ilikuwa na muniga. Mfumo akakufa sur place, ule type alitoka mbio mwele Idjwi. Kimbia, kamata bateau, rudia Goma, akafasa semblant hakuna bibi inafanyika. Type akaikala bon. Ce qui était là est que tellement que mwenye alikiaka leta jo sacrifier, haiko njo balimulombaka, hakupata franga. Mais ile laana ya mfumo alimwachiaka kamubana nako. Type busingisi akakosa. Hata mwenye alikunywa café sijue ngapi akwesa ule type. Alikuwa anaona tu ye iko tu normal, inaenea usiku hasikie kitu, inaenea mchana hasikie kitu, iko tu hana usingisi mpaka akaikala vile pendant une semaine, 2 semaines, un mois, mpaka alifikia mu niveau yenye hata haingiake hata mu chambre usiku, anaanza tuenda ikala kani kwa mabwata ufatu tu kwa atajidistraire juu kesho tena aingie mkazi. Alipitia maisha mwevi ya misère, mais ataka kitu ni ulozi, mais biologie ni biologie. Cerveau kama hailala ijirepose kwa kisi nachokaka, akaanza pata surmenage. Kupata surmenage maana ni kuwa na vitu mingi mkichwa, kichwa cerveau inachoka na haina repos. Après surmenage akakuwa sasa kusema anaanza kuwa na maavance na maavance. Sasa peke aliconstate vile akaona ni kama anataka kuwa fou. Akaanza pata ma hallucination vya vile. Balikia kutana tu un jour ule type peke ashajiua mpale, ashajitundika, ashadai. Unajua kwa historia huyo bwana inaenda ishia pale. Tamaa ona kuna mfikisha na ile mali hakupata, akaenda uwa na mfumo wa watu kwa bure. Watu yeka tuseme na mfumo alikuwa kwa bure. Au ndio naye malipo yake atanke mfumo. Donc bitu bikengiana amo. Alors shi atanke ba jeune, kila siku tuangoka tuko na conseillana banduku, fata processus banduku, kuwa na fatilia processus étape za maisha. Kule ile kidogo uko nao, omba Mungu sana na travailler, vitu vitaji beba. Mais sama hatusikiake sie kama ni juu hivi iko buchungu basi kinakuwa basi vina kwa buchungu kuwe peke tu. Chote tuko napitia ma problème, il y a beaucoup de problèmes, mais tu endurer. Haiko kukimbilia njo kupata. Goma ndakuwa na conférence na njo inafika le 10 avril. Sika usha réserver place yako juu tutakuwa mkap Kivu. Numéro iko napita hapa na hii numéro tu njo ya kutuma yako kwa Airtel Money na unapata billet yako kwa hii même numéro iko na WhatsApp. Ukishalipa tuma message kwa WhatsApp na wanakupatia billet yako. Ni mimi peke yangu niko naandika parce que c'est mon numéro. Goma ni le 10 avril, Bukavu le 17 avril mu collège. Tukutanane mu alfajiri, réserver place yako, utakosa na haitakuwa mzuri. Tukutanane na wewe, ndafurahi sana. Mimi ni Naasson na hii ni Hadisi za Naasson. Peace.